Wakati ambao Clouds Media inawapa mchongo wa msongo wanafunzi wa Kitanzania, sasa kwa upande wa soka, usiku mmoja wa Februari 12 mwaka 2019 ulipigwa mtanange wa kukata na shoka kati ya Manchester United dhidi ya PSG. Mechi ya kwanza iliyopigwa Old Trafford, Manchester United ilipoteza kwa mabao 2-0, magoli ya Kimpembe na Kylian Mbappe. Mashabiki wa Manchester United walishakata tamaa, kwani ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba wanaweza kupindua matokeo yaliyotokea usiku ule. Lakini jambo la kushangaza lilitokea katika uwanja wa Stade des Princes, kwani Manchester United walikuwa kwenye fomu ya hali ya juu na from nowhere siku hiyo ilikuwa ni siku ya maajabu kwa Manchester United. Shukrani kwa mshambuliaji raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Kongo, Romelu Bolingoli Lukaku, ambaye alifunga mabao mawili ya haraka na kufufua upya matumaini ya United, na mpaka hapo Manchester United walihitaji goli moja tu ili kufuzu hatua inayofuata. Sasa mchongo mzima ulianzia ilipofika dakika ya 94, kwani United ilipata penati ambayo mashabiki wengi walidhani Lukaku ataenda kupiga penati hiyo ili aweke rekodi ya kupiga hat-trick usiku huo. Bigman Lukaku akampatia mchongo bwana mdogo Rashford, ambaye na yeye hakufanya makosa akaiwezesha Manchester United kwenda hatua inayofuata. Lukaku alituachia mafunzo katika hili. Moja ni kumsaidia mwingine ainuke ili na yeye awe katika nafasi nzuri kimaisha. Na jambo la pili ambalo alituachia Lukaku ni kutufundisha kamwe usisahau washikaji zako wakati ukielekea kwenye kilele chako cha mafanikio. Sasa sisi Clouds Media hatujasahau kuwapa mchongo washikaji zetu wanafunzi kupitia mchongo wa msongo. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.